Imefika muda watu wengi wamechoka kabisa kwa kitendo hiki ambacho kinaendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mimi nakumbuka vizuri chanzo kikubwa cha Tanasha Donna kuachana na msanii Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo Tanasha alifunguka. Alisema kwamba msanii Diamond Platnumz hana makosa sana, lakini makosa yalikuwa kwa familia ya Diamond Platnumz. Hapa tunamwongelea Esma Platnumz, tunamwongelea mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hawa ndio chanzo kikubwa kabisa cha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Hivyo msanii Diamond Platnumz jinsi ambavyo anakuwa karibu na familia yake, hii inaathiri kwa kiasi kikubwa sana mahusiano yake. Sasa this time msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndio hivyo, ni mtu na mke wake na mtu na mume wake, na hadi sasa hivi ni kama miezi miwili tangu wafunge ndoa. Sasa inasemekana baada tu ya Zuchu kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, pale nyumbani kwa Diamond Platnumz familia yake imejaa kila siku. Na utaangalia kuna video mbalimbali ambazo Esma Platnumz anazidi kutupostia akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz hadi sasa hivi anaamkia pale, analala pale na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema inakuwaje Esma Platnumz ana nyumba yake, ana mume wake na yeye na issue kama hizo, lakini bado analala nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hata kama msanii Diamond Platnumz hayupo, lakini Esma Platnumz kukaa pale Zuchu ni jambo ambalo halipendi kabisa. Hivyo watu wengi wamemjia juu Esma Platnumz. Sasa jana kuna hii hapa video ambayo ameposti Esma Platnumz kupitia Snapchat, na video hii inamuonesha akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz ikiwa kwenye mida ya saa 6 usiku hivi, na pale chini kwenye comment watu wengi wamemjia juu Esma Platnumz na wanasema Esma, itabidi uondoke humo ndani kwa sababu mnamnyima raha Zuchu. Hata Zuchu akiwa Tanzania anakuwa hana uhuru wa kukaa vizuri na kukaa kwa amani kabisa nyumbani kwake hapo kwa Diamond Platnumz. Hivyo Esma Platnumz amefukuzwa na mashabiki pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na wanashauri kwamba Diamond Platnumz akirudi atafute tu house girl na issue kama hizo, lakini aiondoe familia yake pale nyumbani kwa sababu Zuchu hatakuwa na uhuru kama familia ya Diamond Platnumz itaendelea kukaa pale na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana siku ya leo, na nikasema hapana, jambo hili itabidi nilete hapa na tujadili kwa pamoja kwamba unahisi ni kweli hapa Diamond Platnumz anakosea au unahisi ni jambo la kawaida kabisa kwa Diamond Platnumz kukaa na ndugu zake hadi umri ambao amefikia sasa hivi. Ana miaka 34 kama sikosei, lakini bado yuko vizuri kabisa na ndugu zake, yuko sambamba. Lakini Watanzania wanasema hapana, ni muda wa Diamond Platnumz kubadilika na kuchukua maamuzi magumu sana kuhusiana na hili hapa jambo. Bana, hapo chini andika komenti yako. Mimi nakushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi. Uwe na siku njema.